Bwana Dully B, mambo vipi?
Poa poa brother, mambo vipi?
Fresh kabisa bwana, kama sikosei, kama sio mara yangu ya nne ya tatu, Dully B anafanya uzinduzi, anafanya EP za nyimbo zake kadhaa. Kama wasanii wa yaani ambao tunaanza, ina kujenga au ina nini?
Of course kwangu mimi inanijenga kwa sababu
Yep.
lazima nione kitu ninachokifanya. Je, kuna watu ambao wananisupport?
Yeah.
Sio tu kufanya vitu bila kujua watu kama wanakusupport au wanakubali movement ambayo unaifanya, sawa? Kwa hiyo lazima ufanye vitu kama hivi uone, je, wananisupport, kazi ninayofanya inaenda au haiendi. That's why kwamba mimi napenda sana kufanya vitu kama hivi, yani kujua kazi zangu zinafika wapi.
Okay. Mara mwisho nakumbuka kama tulifanya EP, ni EP au ilikuwa ni video yenyewe?
Kwa ni album.
Album, okay. Mara mwisho tulifanya album na nakumbuka tulifanyia pale Kibo.
Ndio.
Haikuwa na kiingilio rahisi, tumeamua kuweka kiingilio. Na ni ukubwa kwamba tunakuwa au tunaweka kiingilio kupima, je, tuna mashabiki?
Kiingilio kwanza kipo kwa sababu ya kupata hela ya kuendesha maisha, sawa, cha kwanza.
Okay.
Lakini pia cha pili, kiingilio ni sehemu ya kwamba sisi tulichokiangalia kwamba hata kama wakaingia watu wanne, lakini watu ambao wenye moyo wa kulipa kuliko kufanya sehemu ya bure.
Yep. Yep.
That's why tumeamua kufanya hivyo yani.
Ya, Dully B, unajua tukizungumzia wasanii wa kusini ambao wanapambana kwamba kuonyesha mziki wao wanaupa thamani. Kuna ule mziki kumpa thamani msanii, ila msanii kuupa thamani mziki wake ambao anaufanya japokuwa kwa kidogo. Wewe ni mmoja wapo. Kuna nini kwenye mziki ambacho unakiona una target kwako wewe?
Target yangu ni kufanikiwa, target yangu ni kufanikiwa, japokuwa tunakutana na situation ambazo sometimes watu wanatudisappoint, lakini lengo ni kufanikiwa. Tunapambana kwa ajili ya kutengeneza platform, kutafuta pesa ili kukua kimziki.
Yep.
Unajua kama hatupambani basi hatuwezi kufanikiwa.
Yeah.
Kama Mungu akitupa nafasi tutakafanikiwa, ndio kitu ambacho tunakipambania sana. Yeah.
Nataka uwaambie mashabiki invest yako wewe kwenye mziki, yani hela nyingi ambayo umetia mpaka sasa kama shilingi ngapi hivi?
Hela ni nyingi sana, hela ni nyingi sana. Siwezi kusema siwezi count down kwamba ni shilingi fulani, lakini
Milioni 1 hivi? Tupige mahesabu yani maximum kwamba haizidi kiasi gani? Milioni mia ngapi hivi?
no, yani natakiwa tukae tupige mahesabu kwa sababu siwezi kukisia.
Okay.
Unajua unavyoandaa vitu kama hivi kuna hela zingine ndogo sana lakini huwa zinaingia buku mbili, buku ngapi nini. Unajua?
Yeah. Kidogo zamani pale kuna ule utaratibu wa show za vijijini, show za mjini. Sasa hizi naona hakuna, yani show ukisikia show ya msanii, EP, album, video. Hii imekaaje?
Show nafikiri sikoforo mimi nimefanya show sana za Chaka tu Chaka na Matwizi.
Yep. Yeah.
Nafanya sana show za mabushibushi huko, sawa.
Yeah.
Lakini tumeianzisha hii DULLY B Night itakuwa ina survive kwa sababu baada hapa tunaenda kubutua Newala, tunaenda kubutua Mtwara pale. Kwa hiyo itakuwa inaendelea na vijiji vingine.
Yeah.
Lakini tunaanza home kwanza kutengeneza mtaji kwa sababu hata kwa mabushi nako kunahitaji mtaji hivyo hivyo.
Okay. Okay. Yeah. Bwana, niliona tiketi zilikuwa zimeisha mapema sana. Mimi naamini ni ukubwa wako wewe na watu wengi wamekuja hapa wanataka kushuhudia nini Dully B leo anakuja kuwaonyesha pia kufanya kwenye stage. Bila kupoteza muda, mimi nataka wape maneno matatu mashabiki zako na wadau wa sanaa kusini kiujumla.
Kwanza mimi nimefanya hiki kitu kujua kwanza watu wananisupport. Nafikiri mpaka sasa hivi nimejua wananisupport na nimewajua pia ambao hawanisupport.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo nitajua jinsi gani kuishi nao. Kila kitu kipo kwenye mipango. Kikubwa watu waone kazi ambayo nimefanya, nimefanya investment kubwa. Sio kwa ajili ya kumuonyesha mtu au kushindana na mtu, no. Ni kutengeneza mazingira yangu mimi binafsi, lakini kuujenga mziki wangu. Kitu ambacho naweza kuambia kwamba lengo kama nilivyosema mara kwanza ilikuwa sio kuonyesha watu kitu cha bure, hata kama tungempata mtu mmoja lakini mwenye moyo wa kusupport kuja kutoa hela, kwetu sisi imetujenga kitu kama hicho.
Yeah. Yeah,
Yeah.
bwana Dully B, mimi nataka kuacha watazamaji wa Masasi One Online TV na kionjo cha nyimbo yetu mpya ambayo tunaenda kuzindua japo kidogo hata kama kakurasi fulani hivi, alafu baadaye mimi nitakuja kufunga. Mic yako kwako shehe. Na kuacha ukumbi wako.
Siwezi sema mapenzi ndo basi, maana tankisema nahisi nitaizurumu nafsi. Ebana, unarudi nyumbani usiku umelewa, sema ulikuwa kwenye B-day na kusamee mi mwelewa, si unajuaga kwako misionge. Ebana, what's good my man, this is Dully B the Touch all the way from Peace Music Studio. Yes, yes, you know what it is. Ciao.
Bwana, nilikuwa na Dully B. Mimi nataka nimwache tuone kwenye stage nini atafanya na kwenye video yake. Usisahau kusubscribe Masasi One Online TV na kutufollow Instagram, Twitter na Facebook. Mimi naitwa Kambona, nyuma kamera mtu mbadi Moka Juna. Yeah.